Aje huyo?
Mimi anapokuja ndo nitavompokea. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Safari imetoka Mwanza, tumekuja kumalizia huku Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi ni yale yale, bado yanaendelea. Na yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea HB Sadek Promotion, kwa kutuandalia mapambano makubwa sana ambayo wengine hatukuwahi kuyategemea, hususa kama huo mkanda wa WBC haijawahi kutokea hapa kwa Tanzania, ila sasa ndio inakuja kutokea hapa kwa kakaangu mkubwa Fadhili Majiha. Kwa hiyo ni kupenda kushukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Pili, kwa mimi mwenyewe, mimi siku zote kauli mbiu yangu ngoma inavyopigwa ndio ninavyocheza. Kwa hiyo muhindi anayekuja ajiandae. Mimi haijalishi bondia anaanza, ameshaanza na mechi 10, na mechi 20, kipigo chake kipo pale pale. Kwa hiyo muhindi ninachomwambia kama atapata kiklipu hichi, mazoezi aongeze zaidi, kwa sababu Stumai Muki nadhani kazi zao watu wengi wanamfahamu ni mtu wa aina gani. Anacheka tu akiwapa, ila ulingoni siku zote huwaga sicheki.
Vipi, ushakuona hata fight yake moja mbili? Kwa sababu mimi nilimuona nikaona kweli left inachomoka, right inachomoka, jebu zipo nini. Akasema I'm going to beat Stumai. Nikasema hey, shughuli ipo. Sasa vipi wewe umejiandaa naye vipi? Kwa staili gani unataka umchape yule?
Yaani kwa staili yote, ndio maana narudia tena kauli mbiu yangu mimi, ngoma inavyopigwa ndio ninavyocheza siku zote, kwa sababu wenzetu huwaga wana bahati nzuri, wao wanaficha linki zao, kwa hiyo tunakuwa hatuwapati. Nimeshajifunza kitu. Kwa hiyo siku hizi sinaga muda wa kukaa kumwanza kumwangalia mtu au kumtafuta mtu anachezaje. Anavyokuja ndio nitavyompokea.
Sawa.
Kwa hiyo mimi maandalizi hapa yapo vizuri kabisa ya kutosha.
Asante sana Su, naomba mpishe sasa hapo wengine naye aje hapa aweze kuzungumza kidogo. Su anasema unavyokuja ndio hivyo hivyo atakavyokupokea. Hiyo ni hatari tupu. Wengine mambo yanaendaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa.
Sawa sawa. Wengine safari hii bwana, nimesikia umesaini raundi 10. Raundi 10 unajua ni hapa na Kimara kwa kuruka kichulachula. Sio mchezo. Vipi, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa, nilishazizoea, sio ngeni kwangu.
Sawa sawa. Kwa safari hii vipi, tunatafuta knockout au tunacheza kawaida, tunategemeana na mtu kama alivyosema Su?
Sasa hivi hatutabembelezana. Ni kwamba nilichojifunza kwamba natakiwa niongeze roho mbaya. Ushanielewa? Yes. Kwa hiyo kinachofuata hapo mbele, nadhani nikiongea hivyo Watanzania wanajua naenda kufanya nini.
Naam, anasema roho mbaya kishaenda kununua kilo 10 pale Kariakoo, anasubiri mtu kuja kumtoa shingo, na sisi tunasubiri kuja kuona show itakuwa vipi. Cha msingi wale wanaotizama unawaambiaje kuhusu PTA siku ya tarehe 28?
Kwanza kabisa nashukuru HB Sadek kwa kutuendelezea hatua hii, maana tumetoka Mwanza tumekuja hapa, na nadhani Watanzania wengi walikuwa wanatamani kwamba ili pambano lifanyike labda Dar es Salaam kama hivi ili waweze kuona pambano. Kwa hiyo sasa nadhani kilio chao kimesikika. HB Sadek wametuletea pambano Dar es Salaam, so tunawaalika mashabiki na wapenzi wa ngumi wote waje PTA kutuona jinsi tutakavyoonyesha kazi nzuri. Pia kama hutoweza kufika Azam, nadhani mnaelewa nini wanafanya. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa kazi yao nzuri kwa kutuweka live, tunaonekana popote. Sidhani kama kuna sehemu ambayo hatuonekani, tunaonekana kila sehemu. Kwa hiyo pia tunawashukuru, tunawapa maua yao kwa kutupandisha. Kwa hiyo tunaomba wapenzi watazamaji na wapenzi wote wa ngumi, nadhani buti zote zilizowekwa ni kali, kuanzia kakaangu Ibra hapo, Majiha, Stumai Muki, Agnes Kayange, ni buti ambazo ni za kuvutia. Bila shaka hakuna mwenye kazi mbovu, wote mnawajua ni wazuri. So mje kwa wingi wingi wingi, tuje tujaze PTA ili tua yetu ikamilike, ipendeze. Asanteni sana.
Asante sana, maneno machache ngumi nyingi ndio tunavyopenda sisi na kufurahia hilo. Na sasa basi namuomba champion mwenyewe na kuomba ukae hapa stopa, tuweze kupiga story vizuri sasa, maana nadhani huu wakati uko unausubiria kwa hamu. Hem, kwanza onyeshe hizo nako pale kwenye TV pale. Unafaharisha na hii.
Unajua Mwanza ilikuwa right Sangala, left huku Sato.
Ndio Sato, safari
Safari hii yani hiyo hiyo inaambiwa, yani unaambiwa Bongani ajipange sana.
Bongani ajipange sana, lakini twende kwenye seriousness wenyewe kabisa. Hii ni historia Majiha, unakuja kuiandika. Najua una historia nyingi umeziandika, lakini sasa hivi dunia ndio ishafungua milango hivyo, WBC hii hapa. Sasa vipi, tutaiacha iondoke au ikija kukaa hapa ndio imekuja kukaa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Fadhili Majiha, ni professional boxer kutokea uwanja wa Kivita, na pia napenda kushukuru Waandishi wa habari kwa kuweza kutupokea. Yaani mwendelezo uko pale pale. Mwendelezo uko pale pale. Hapa kuna mikanda mitatu, WBA moja nilichukua South Africa, moja nilichukua Nairobi na hapa nimempiga bondia kutoka Philippines pale Mwanza. Kwa hiyo hiyo WBC ya Afrika itabaki Tanzania. Yaani kwa staili yoyote Bongani lazima agalauke hata mara mbili chini. Hakikisha ubingwa wa WBC unabaki nyumbani.
Naam, na uhakika kwamba Bongani uliweza kumtazama wakati ule akiwa anapigana na bondia mwingine ambaye ndugu yetu nani?
Tony Rashid.
Tony Rashid, kijana ambaye anajua kuchapana vizuri kabisa, lakini kuna vitu fulani fulani Bongani alikuwa kama amemzidi, mwisho wa siku akawa kama vile ndo treni limewashwa moto. Sasa yale mambo ya Bongani yale wewe umeyafanyia kazi.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi na experience kubwa sana, nimekutana na mabondia kubwa wakali, rank ya dunia namba 5, namba 10, namba 6. Kwa uchezaji wa Bongani ni wa kawaida sana. Bongani anategemea na bondia anaocheza naye. Kama bondia ambaye anafuata tu, hana manuva, hana footwork, atampa tabu kweli. Lakini mimi hivyo vitu vyote Mwenyezi Mungu namshukuru kanijalia. Kwa hiyo nitawaonesha kitu gani Watanzania wanahitaji. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi wa Tanzania na dua zao zinahitajika kwenda kushiriki ili tukio ambalo kwenda kumkabili Bongani Mahlangu. Bongani Mahlangu kwao anaitwa Profesa, mimi naitwa Fadhili Majiha. Nimejipanga vizuri, siwezi kuwaangusha Tanzania.
Kwa hiyo huku profesa, huku stopa.
Ya.
Kiepe nyani. Hichi kiepe nyani kwanza kikoje ndugu yangu, kinakuwaje kuwaje?
Kiepe nyani wenyewe wanakuambia kabisa, yani unajua nyani anakuwa nyama afu chips kama chips. Kwa hiyo kiepe nyani si tunakulaga. Umeona bwana? Kuna watu wanapenda kuniita Fadhili Majiha stopa, wengine wanaita mfupa wa sokwe. Kiepe nyani tunakulaga. Na wengine wanapenda kuniita stopa. Hii stopa kwa sababu nastopisha mabondia wagumu. Na safari hii kwanza nashukuru sana HB Sadek Promotion kwa kuniandalia mashindano makubwa, kwa sababu wao ni kama walezi kwangu kwa muda mrefu sana sijapata fight za ndani. Mara nyingi nilikuwa nacheza uaibuni tu, tunadhulumiwa huko, tunawapiga, tunarudi nao mikanda, lakini tulikuwa tuonekani. Lakini kwa safari hii kutokana na HB Sadek kwa kutuandalia mashindano makubwa kama haya, mtaona nini nilikuwa nakifanya nje ya nchi na ndani ya nchi.
Asante sana Fadhili Majiha, tunasubiri tarehe 28, maana najua bondia maneno mengi yana yeye kazi kazi.
Ni kweli.
Naomba sasa tusogee hapo tumpishe ndugu yangu Ibrahimu Class Mawe. Hatari, ukimwona hivi unaweza kusema dansa wa nani wa Diamond. Chezea sasa, karibu uone. Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, mambo poa.
Za saizi maana wanasemaga bondia akifanya sana mazoezi sauti inaondoka, kutoka kwenye tizi nini?
Ya kweli kama unavyoona.
Ehe, na mimi naanzia hapo hapo kwenye sindano na pabonyezea zaidi. Mimi bwana, mimi kwetu Tukuyu, mimi Mbeya. Kwa hiyo watu wananiambiaga ambiaga maneno, mimi nayachukua na kuja nayo, na mimi inabidi nikuulize.
Naam.
Watu wanasema eti kwamba wewe sasa hivi pale ulipo kwenye klasi yako hiyo, yani kwenye uzito huu ushavuka, sasa hivi natakiwa ndio uzito wa juu, ndio maana kwenye ngumi unaanza kama gari vile, kama gari nani fuso mpaka lipate moto ndio baadaye uchanganye. Utabaki katika weight class hii kila siku au unataka kupanda juu?
Weight huwezi kuipandisha kupanda juu kwa sababu weight inakuja ni automatic. Kwa hiyo ukipanda huko juu utakutana na vitu vingine. Kwa hiyo lazima kumea kwenye weight yako, ukiona weight haitaki inabidi upandishe. Yeah.
Aha. Sawa sawa. Wakati huo nikujuze tu kwamba sasa hivi tushahamia tayari zetu katika Azam Sports 3, unaweza kuangalia katika Sports HD. Wewe endelea kututazama na tuendelea mambo mazuri. Sasa kimoja kikubwa, bondia anayekuja kupigana na wewe anatokea zake huko, au sio? Kwa kina Mao nani huko, au sio? Vipi, umeweza kuona hata jinsi gani anavyopigana au uhitaji hilo au kuna kitu gani ambacho umegundua kuhusu bondia huyo wa sasa ambaye anakuja kupigana naye?
Swala kuhitaji kujua na kuja vipi, mimi huwa siangaliagi. Ninachofanya nafanya mazoezi na mwalimu wangu. Mwalimu akishamwangalia mara moja tu bondia, kwa hiyo mimi sina muda wa kumwangalia tena bondia. Kwa hiyo nafanya kazi, najua najiamini na mazoezi niliyofanya. Kwa hiyo lazima aje apigwe.
Haya, kwa hiyo umesema lazima aje apigwe. Uzuri unajua ngumi nyingi ambazo unacheza wewe unatupaga raha. Tunaanzia raundi ya kwanza tunaweza kwenda nao mpaka mwisho. Hii tunafika mwisho au ndo kama yule wa siku ile pale Mlimani City, maki aliruka ulingoni kama kwa kuna kisiki hivi aliruka afu kaja kampa hii akatua. Ndio itakuwa hivyo au vipi?
Nachoambia Tanzania kwamba bondia Tanzania ni mgumu afu hajawahi kupigwa KO katika mechi zilizopigwa. Kwa hiyo hii itakuwa KO yake ya kwanza kama tutakuja kumzindua. Kwa hiyo ajipange vizuri. Kwa hiyo Watanzania wakae kwamba ndio kabisa IBRAHIM CLASS nimejipanga vizuri, nimejifua vizuri, tumeweka kambi Tanga, wapi na kote. Sasa nimerudi Dar es Salaam, tumerudi kuja kupima weight Afu tu tumalize kazi tarehe 28 ndani ya PTA Sabasaba.
Sawa sawa. Mimi ni swali waga nauliza mabondia wote mara nyingi Tandana hii, naomba ujibu kwa niaba ya mabondia wenzako. Vipi mapromota hawa mmemalizana nao? Isije kawa kesho tena kesho kutwa hapa mimi nishakula suti yangu pale nini? Inabidi nitangaze mimi nakuja kupigana sasa. Vipi mambo freshi?
Yaani mpaka ukiona hapa tushafika hapa, mambo yashakuwa fresh. Napenda kuwashukuru pia HB Sadek kwa support kubwa kwamba ya kuinua vipaji kama hivi, kuendeleza walioendelea, na vile vile kwamba ni watu ambao wamekuja kweli, wameingia kwa fujo, ila tutaka waendelee kuwa na fujo zao hivyo hivyo, wasiingie kidogo afu wakatoka. Hapana, tunaomba msaada wao sana, waendelee kutusupport vijana, na mapromota akiwa wengi kidogo inakuwa kidogo tunakuwa ushindani unakuwepo na tunaangalia aliyo bora. Kwa hiyo HD Sadek ni promoter ambaye kaanza, lakini kaanza kwa kishindo na akafanya vitu vikubwa vizuri, kaanzia Mwanza sasa kaja Dar es Salaam, na imani kabisa tena mwaka huu kuisha tena ataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nachosema kwamba nawashukuru sana, na vile vile pia kwamba masuala ya madeni nini hapo kashamaliza.
Kweli?
HB Sadek Promotion hatujaja kuigiza. Unaisema nchi za kusini mwa Afrika, alafu unamchezesha bondia umlipi, hiyo habari nyingine hatuna. Ili ni jasho la mtu, anaumia, ubongo unacheza, kila kitu, maisha yake yanakuwa mafupi, lazima umlipe.
Ndio, usipompa sana wafumua tu. Basi unawaambiaje Watanzania kwa ujumla kwa kifupi tu, wakati tunaelekea ukingoni, ukaendelea kwa maandalizi ili siku ya kesho tuende katika face off na Jumamosi iwe shughuli.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru pia HD Sadek, pia napenda kushukuru pia Azam TV, burudani kwa wote, miaka 10 damdamu tuko pamoja na unaendelea na sisi. Pia napenda kushukuru Just Fit, na vile napenda kusema kwamba Watanzania kwa ujumla, mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla kwamba IBRAHIM CLASSIC mpaka sasa niko vizuri. Kilichobaki tu tujipange tarehe 28 ndani ya uwanja wa PTA. Na imani kila mtu mpaka sasa hivi hela yake ishatimia kuingia, na kama una hela wa mikoani, ndugu zangu wa Iringa, najua kabisa nitakuja siku hivi karibuni. Kwa hiyo jiandaeni Mbeya, Iringa huko mnanihitaji sana, nitakuja. Kwa hiyo vipindi vingamuzi vya Azam mpate kutuona live. Na vile vile pia napenda kusema asanteni sana, tuko pamoja, tukutane tarehe 28 ndani ya uwanja wa Sabasaba, tuone kazi nzuri, tutakuja kivingine.
Asante sana Ibra, unaweza kwenda kuketi.